And the saga surrounding SHA continues now. The Kilifi County now, where 7 bodies were yesterday exhumed from the shallow graves at the Kwa Binzaro area. Now 54 other body parts scattered across the forest were also collected and taken to the morgue. The discovery of the bodies has now raised the death toll in the renewed exhumations to 32. According to the government pathologist, Dr. Richard Njoroge, most of the bodies were buried a few weeks to a few months ago.
Today we have exhumed 7 bodies and also collected 54 body parts, which are spread distances away from the graves. So they look like they were spread by excavated and eaten by wild animals.
Ni siku ingine ya huzuni sana ambayo imefanyika hapa baada ya kuzunguka na kuona miili mingi, body parts mingi zenye zimetapakaa kila mahali, scenes ambazo zimeshinda mpaka ile Shakahola 1.
Most of them seem fresh, and this is a clear indication that this act is still active, and a proactive measure needs to be employed by the government and stakeholders.
And we now link up with Marion Keith, Standard Group reporter based at the coast, following up on the exhumation exercise at Kwa Binzaro in Kilifi County. Marion, good afternoon to you, and what's the latest from Kwa Binzaro?
Good afternoon to you. Shukrani sana kwa kweli. Ni hali ya kutamausha sana hapa katika kijiji cha Binzaro ambapo nimeweza kukita kambi hapa kwa wiki moja kwa sasa, ambapo shughuli ya ufukuzi wa mili katika eneo hili imeingia siku ya 7 mtawalia, na ni kwamba mili ya watoto wachanga, kina mama imezikwa katika eneo hili na imezikwa katika hali ya kinyama mno. Tumeweza kuwasili hapa asubuhi, masaa ya asubuhi kama mwendo wa saa 3, na tumekuwa na shughuli ya kuendelea na ufukuzi, ambapo shughuli hii inaweza kuongozwa na idara ya ujasusi, mkurugenzi wa idara ya ujasusi Martin Nyuguto, na pia vilevile mwanapatholojia wa serikali Daktari Richard Njoroge. Na kama venye ulisema kwamba hapo jana mili 7 iliweza kufukuliwa na kuongeza idadi hiyo hadi mili 32, na ni kwamba ifikapo mwendo wa jioni tunatarajia idadi hiyo kuongezeka, kwa sababu kwa sasa bado tunaendelea na zoezi hilo la ufukuzi wa mwili. Na kile ambacho kimeweza kujitokeza eneo hili ni kwamba kinyume na hapo awali, katika ambapo ni msitu wa Shakahola kule mili ilikuwa imezikwa na nguo, lakini eneo hili tunapata ya kwamba mili imezikwa katika hali ya kinyama, imezikwa ikiwa uchi, watoto wamezikwa wakiwa uchi. Kwa hivyo ni hali ya kutamausha sana. Na vile vile pia hapo jana ambapo tuliweza kuongea na mwanapatholojia wa serikali Daktari Richard Njoroge ambaye alisema ya kwamba mili hiyo ambayo inaendelea kufukuliwa katika eneo hili ni kwamba ni mili ambayo imezikwa muda mchache uliopita, maybe tuseme kama wiki 2 ama miezi 2 iliyopita. Kwa hivyo kwa sasa bado tunaendelea na zoezi hilo. Vile vile mashirika ya kutetea haki za kibinadamu eneo la Pwani wameweza kujitokeza na kuitaka serikali pamoja na Wizara ya Usalama wa Ndani kufika eneo hili ili kuweza kupiga jeki zoezi hili, na hii ni kwa sababu ya kwamba baadhi ya makaburi eneo hili imekuwa ni shughuli ngumu sana kupata makaburi hayo kwa sababu yamefichwa kabisa ndani ya msitu. Kwa hivyo walikuwa wanaitisha serikali iweze kuleta kama ni vyombo ambavyo vinaweza kupiga jeki shughuli hii ili pia viweze kusaidia katika kutafuta makaburi ndani ya msitu huo kwa Binzaro.
Thank you, Marion, as you continue to bring us up to date on what is happening at the Kwa Binzaro, even as the exhumation exercise continues. Shall be touching base with Marion a little bit later across our bulletin subsequently that will be coming to.